Marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, tarehe 28 mwezi huu wa Februari mwaka 2022, ikiwa ndo siku ya mwisho ya mwezi Februari na hapo kesho kuingia katika mwezi mpya wa Machi. Ujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Mwale wa Kirk. Yapo mengi tuliyokuandalia siku ya leo, lakini mwanzo kabisa tupate taarifa kuu ambazo tumezipa kipaumbele.
The application by the DPP to have the miscellaneous file closed and withdrawn is allowed. The file is marked as withdrawn.
Mahakama ya muondolea seneta wa Meru Mithika Linturi kesi kuhusu madai ya kutoa matamshi ya chuki.
I have chosen to honorably give way and seek other partnerships that are going to help me achieve my dream. My dream and my resilience is firm. I am committed. I am.
Mweka hazina wa kitaifa kwenye chama cha UDA Omingo Magara aondoka kwenye chama hicho.
Sisi hatutaki vita, hatutaki marumbano, hatutaki mvutano.
Mambo ya exam ya watoto wetu, tunataka serikali iweze kulinda watoto wetu area Olmoran, Lonyek, Magadi.
Na wakazi wa Nyandarua wataka usalama kuimarishwa kuelekea kwenye kipindi cha mitihani ya kitaifa. Naam, karibu mtazamaji, tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu, atakayekuwa ananisaidia kwenye lugha ya ishara ni Edith Koros. Tuanze na taarifa kuu ambapo seneta wa Meru Mithika Linturi amesema kuwa ataelekea mahakamani kushtaki idara ya DCI kwa madai kuwa ilikiuka haki zake na sheria ya kukamatwa kwa madai ya kutoa matamshi ya chuki. Linturi amesema kuwa DCI ilitekeleza wajibu wake kwa misingi ya kisiasa, hivyo basi ni sharti iwajibike hatua hiyo. Hii ni baada ya mahakama kumwondolea kesi iliyowasilishwa dhidi yake. Katika uamuzi wa mahakama Jumatatu ya leo, hakimu mkuu kwenye mahakama jijini Nakuru Edna Nyaloti amefutilia mbali kesi dhidi ya seneta wa Meru Mithika Linturi, akimwondolea mashtaka ya kutoa matamshi ya chuki katika mkutano wa kisiasa.
The application by the DPP to have the miscellaneous file closed and withdrawn is allowed. The file is marked as withdrawn.
Mahakamani kuwa idara ya mashtaka ya umma ODPP iliagiza kufungwa kwa kesi hiyo kwa madai kuwa hakukuwepo ushahidi dhidi ya seneta Linturi, mahakama ikitoa uamuzi wa kumpa huru Linturi.
The court noted on the 26th of January 2022 that the DPP had not charged the respondent and granted the DPP a last adjournment up their mind to either charge the respondent or withdraw the application. And this miscellaneous application is withdrawn, the file be closed, and the cash bail be released to the depositor.
Katika kesi iliyowasilishwa na upande wa mashtaka dhidi ya seneta huyo ni kuwa katika mkutano wa kisiasa mwezi Januari mwaka huu alitoa matamshi ya chuki ambayo alitajwa kuwa na uwezekano wa kuchochea ghasia za uchaguzi. Hata hivyo, mahakama hii leo ikisema kuwa hakuna ushahidi uliowasilishwa na idara ya upelelezi DCI dhidi ya seneta Linturi. Tuendelee na taarifa zaidi, tusonge mbele kwenye taarifa nyingine ambapo mgombezi wa gavana kaunti ya Kisii Omingo Magara amejiuzulu kutoka wadhifa wa mweka hazina na kukigura chama cha naibu wa rais William Ruto United Democratic Alliance UDA. Magara aliyezungumza na wanahabari mchana wa leo kule Kisii amesema kwamba amechukua hatua hiyo baada ya kujadiliwa na wakazi wa kaunti ya Kisii. Magara aidha amedai kuwepo kwa unafiki chamani UDA hasa upande wa uteuzi wa wagombezi wa nyadhifa mbalimbali, akisema kuwa kulikuwa na njama ya kumnyima tiketi ya ugavana kupitia chama hicho. Kuondoka kwake Magara UDA ni pigo kubwa kwa umaarufu wa chama hicho kinachoongozwa na naibu wa rais William Ruto. Kuondoka kwake Magara kunatukia wakati ambapo wandani wake naibu wa rais William Ruto eneo la Kisii wameshagura na kuelekea kwenye vyama vingine. Na mtazamaji, taarifa hiyo unaarifiwa kwamba itakuwa inakujia kwa muda usiokuwa mrefu, ambapo tusonge mbele kwenye taarifa nyingine, ambapo ni miaka 14 sasa tangu mkataba wa amani kutiwa saini mwaka 2008 baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2027-28. Waathiriwa wa machafuko hayo wamefanya mkutano wa maombi leo hii kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Nakuru kuadhimisha siku hiyo ya kutoa wito wa amani wakati huu wa siasa.
Siku 5 baada ya majeshi ya Urusi kuingia nchini Ukraine, wajumbe kutoka nchi hizo mbili.
Leo hii baadhi ya waathiriwa wa machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 wamekongamana kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo Nakuru kufanya mkutano wa maombi pamoja na kuadhimisha kutia saini kwa mkataba wa amani mwaka 2008 iliyopelekea kubuniwa kwa serikali ya makubaliano ya mwaka 2008.
Tumeunganika hapa kuweza kuongea mambo ya amani because tunajua vile tuliweza kuumia siku ya 2007.
Hiyo kumbukumbu inatukumbusha uchaguzi, kwa sababu wakati huu ni wakati tena wa uchaguzi ambaye tunatarajia mwezi wa 8.
Wakiongozwa na mratibu wa vuguvugu la kundi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani Bwana Patrick Githinji, waliofika kwenye uwanja huo wameitaka serikali kuangazia maslahi yao na kuwafidia.
Nataka kusema kwamba sisi vidonda hazijapona, ni kwamba tulituliza,
Na ndiposa tuliweza kuja mahali hapa ili tuweze kuongea kuhusu amani na tena pia tuweze kukumbusha serikali, hata kama tunaongea kuhusu amani, haki ya mwathiriwa wa ndani kwa ndani itatendeka lini?
Wanasiasa nchini wametakiwa kutotamka maneno ya uchochezi na chuki wakati huu wa kampeni, wakimbizi hawa wakiwalaumu wanasiasa nchini kwa kuwatenganisha Wakenya kikabila, huku wakishikilia msimamo kuwa iwapo wanasiasa watafanya kampeni za amani, basi amani itashuhudiwa kabla, wakati wa na hata baada ya uchaguzi.
Kwa hivyo ndio tumekuja hapa because tumeona kwamba wanasiasa wameanza kuleta utatanishi, tumeanza kusikia majina madoadoa, tumeanza kusikia kabila hii, tunataka kusikia region hii. Hiyo yote tunasema kwamba sisi tutapingana naye.
Na tunaona kwamba kuna waheshimiwa wengine wanaenda na kuanza kutamka matamshi ambayo ilileta vita wakati ule. Tunaanza kuwa na hofu.
Tusitenganishwe na kisiasa, kwa sababu uchaguzi unakuja unaenda, lakini sisi tunabaki kuwa Kenya. Na kama vile serikali pia inaungana na kanisa, naomba kanisa, wananchi wote tushirikiane pamoja, tuone ya kwamba nchi yetu imekaa na amani.
Vita isiingie tena. Juu watu wakipigana si watakuwa kama Joyce, si sura tu itachomwa tu. Na watu ukienda maandamano utarudi na mguu moja, urudi na macho moja. Hakuna haja tupigane, tunataka amani nchi yetu ya.
Wakimbizi hao walieleza madhara waliokumbana nayo wakati huo wa machafuko, huku maombi ya amani yakiongozwa na mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa ya Kenya tawi la Nakuru, Askofu Peter Muiruri, mwito wa amani ukitolewa kwa wanasiasa na Wakenya kwa jumla.
Hata ingawa tuko kwa tofauti za kisiasa, hiyo ni saa zitakuja ziishe, lakini sisi tutabaki kuwa na Kenya. Hatungetaka kuona yale ambayo yalikuwa hapo mbeleni, lakini ombi langu ni kila mmoja pahali ambapo wako, tushikane pamoja, tuombe Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 ije ishe, na tuendelee na maisha kama kawaida. Hatungetaka kuona mambo yaliyokuwa hapo mbele.
Bado nalia sana na bado naambia vijana tuache vita, kwa maana mimi niliumia, sina mzee, uso ndio hii, watoto ndio hii, yani wametoroka juu ya hii sura. Na tunaambia wananchi tuache vita kabisa, hata kama kura nane na nane atachukua, hatutaki kujua, tunataka amani nchi yetu ya Kenya.
Wakimbizi hao wamesema kuwa hivi karibuni wataweka wazi msimamo wao wa kisiasa, huku wakitoa wito kwa serikali kujenga kituo cha ukumbusho ili kuwakumbuka waathiriwa wa machafuko hayo pamoja na kuzuia kushuhudiwa tena kwa machafuko baada ya uchaguzi nchini. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Na turejelee taarifa hapo awali ambapo mgombezi wa gavana kaunti ya Kisii Omingo Magara amejiuzulu kutoka wadhifa wa mweka hazina na kukigura chama cha naibu wa rais William Ruto United Democratic Alliance UDA. Magara aliyezungumza na wanahabari mchana wa leo huko Kisii amesema kwamba amechukua hatua hiyo baada ya kujadiliana na wakazi wa kaunti ya Kisii. Magara aidha amedai kuwepo kwa unafiki chamani UDA hasa upande wa uteuzi wa wagombezi wa nyadhifa mbalimbali.
I have harbored an ambition to be the Kisii County Governor through the UDA party, where I was also the national treasurer. There have since been developments that render my candidature through UDA party impossible. After considerable reflection and consultations with my people in Kisii County, national leaders, family and friends, my political future and ambitions must be sufficiently addressed, cannot be sufficiently addressed by the UDA party.
I therefore immediately resign as a party member and as a treasurer. I continue talking to other political players with a view to finding political suitors that align with my vision for Kenya and that will respect the ethos of inclusivity by crafting a future that weaves a fabric that appreciates every Kenyan's dream and aspiration.
Na kwenye taarifa nyingine ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kimataifa ni kwamba mazungumzo ya kumaliza vita baina ya mataifa ya Urusi na Ukraine yameng'oa nanga rasmi hii leo kwenye mpaka wa Ukraine na taifa la Belarus. Wajumbe wa pande zote wanaohusika kwenye mazungumzo hayo wamewasili upande wa Ukraine ukitaka Urusi kukomeshwa kwa vita mara moja na kuondoa vikosi vyake, huku wale wa Urusi wakitaka mazungumzo kuangazia maslahi ya mataifa yote mawili, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Vincent Kerosi.
Siku 5 baada ya majeshi ya Urusi kuingia nchini Ukraine, wajumbe kutoka nchi hizo mbili wameanza mazungumzo yanayolenga kufikisha kikomo vita hizo ambazo kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa zimesababisha vifo vya watu 102 wasiokuwa na hatia. Taarifa zinaarifu kuwa ofisi ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ingetaka kusitishwa mara moja kwa mapigano na kuondolewa kwa vikosi vya Urusi nchini humo. Kwa upande mwingine, Moscow nayo inataka kuwafikia makubaliano ambayo yataangazia masilahi ya pande zote mbili. Haya ni kulingana na mpatanishi wa Urusi Vladimir Medinsky anayehusika kwenye mazungumzo hayo. Kabla ya kuanza kwa mkutano huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwataka wanajeshi wa Urusi kuweka chini silaha zao na kutoa wito kwa Umoja wa Uropa EU kuipatia wanachama wa umoja huo mara moja. Aidha, Zelensky kwa upande mwingine ameelezea kutokuwa na matumaini yoyote na matokeo ya mazungumzo hayo, akiutaka ulimwengu kusimama na wana Ukraine.
Я не дуже вірю в результат цієї зустрічі, але нехай спробують.
I will say frankly, as always, I do not really believe in the outcome of this meeting, but let them try, so that no citizen of Ukraine would have any doubt that I, as president, did not try to stop the war when there was a small chance.
Щоб потім жодного громадянина України не було жодного сумніву, що я, як президент, не намагався зупинити війну, коли був нехай і маленький, але все ж таки шанс.
Mmoja wa wapatanishi wakuu wanaohusika kwenye mazungumzo hayo ni mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka nchi ya Ukraine ndio inatupa fursa kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usibanduke uliko, maanake nikirejea hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zaidi.
Kwa unyenyekevu mkuu tunakubali mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kutangaza kifo cha kasisi mstaafu Joseph Gishinga kilichotokea mnamo Jumatano ya tarehe 23 mwezi Februari mwaka huu 2022. Kasisi alikuwa mwanawe marehemu Elder Solomon Githuka na marehemu Elder Hannah Njoki. Kasisi ni mumewe Hannah Wangui na ni baba ya Njoki na Wainaina, Githuka na Njeri, Daktari Gatongi na Washera, Kiarie, Muthoni na Maina. Ni nduguye marehemu Wanjiku na kasisi mstaafu Ibrahim Kamau Njuguna, Ruth Wairimu na Elder Stanley Munyambu, Tabitha Nyambura na marehemu kasisi Nahashon Mwaura, Esther Wangari na Very Reverend David Gadhanju, Peter Kiarie na Jane Wahu, Esther Wambui na James Gathumbi Waweru, Timothy Muturi na Helen Njoki, Elder Samuel Githiu na Naomi Wakonyo. Kasisi ni babuye Nathan, Jeremy, Caleb, Jael, Regan na Joan. Kutakuwa na ibada ya ukumbusho Jumapili ya tarehe 27 Februari mwaka huu 2022 katika kanisa la PCEA Mairo Inya kuanzia saa 8 mchana. Ibada ya wafu itafanyika Jumanne ya tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu katika kanisa la PCEA Mairo Inya kuanzia saa 4 asubuhi na baadaye mazishi yatafanyika nyumbani kwake Mairo Inya. Kutoka runinga Kirk tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki wote wa mwenda zake.
Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Tusonge mbele ambapo serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kuhakikishia wanafunzi walio maeneo tete ya kaunti ya Laikipia usalama wao wanapojitayarisha kufanya mitihani ya kitaifa itakayong'oa nanga juma lijalo. Faith Kaulu anaarifu zaidi.
Serikali ya kitaifa inashurutishwa kuona kwamba hali ya utulivu na usalama imerejea maeneo yote Laikipia.
Insecurity ya Laikipia. And this is the issue ambaye ni lazima tuangalie kwa kina,
Tunataka serikali itie nguvu kwa upande huo.
Viongozi na baraza la wazee kutoka kaunti ya Nyahururu wameitaka serikali kuimarisha usalama maeneo tete wanafunzi wanapojitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa kuanzia wiki ijayo.
Tunataka serikali iweze kulinda watoto wetu area Olmoran, Lonyek, Magadi, kwa sababu huko ndio hakuna usalama.
kwa sababu we have left our sons dying. Watoto wetu wamekufa, kina mama wameenda. Tunataka kuambia Kenya nzima ya kwamba ni lazima tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya imetulinda.
Kwa sauti moja, wazee hao wanaitaka Wizara ya Elimu kuhakikishia wanafunzi wote wa darasa la 8 na hata wale wa kidato cha 4 kuwa watafanya mtihani wao pasipo tashwishi yoyote ile na kwamba watakuwa na muda mtulivu.
Kuna shida iko hapa, na sasa tumefika wakati wa mtihani na tunasikia mbaya sana wakati watoto wetu wanakubana na mauti, shauri ya insecurity, hakuna amani.
Tunataka kuambia we are going to make sure ya kwamba hii serikali pamoja na sisi tumeshikana, lakini serikali haiwezi peke yake, mpaka tuhakikishe ya kwamba we bring these others in board. Kama hatutaleta hawa ndio bure.
Wakizungumza kutoka Njorua huko Laikipia Magharibi, wakiongozwa naye Simon Wang'ombe, viongozi hao wameitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuona kwamba wizi wa mifugo, vita vya kijamii na hata uvamizi wa mara kwa mara vimekamilika ili kutoa wakati mwafaka kwa wanafunzi wanaokalia mtihani wao.
Sasa watu hawalali, Wapokoti hawalali, Hawasamburu hawalali, Hawakikuyu hawalali. Ni nini inaendelea? Sisi tunasema hii vita isimame. Hii vita isimame. Hatuwezi pigana na mabunduki na vifaru na nini. Hapana, tunataka amani ya Mungu.
Ningesema serikali ilinde watoto kwa sahi, lakini I can assure them next year hakutakuwa na hiyo mambo.
Wazee hao vilevile wameshauri wanasiasa eneo hilo kutoendeleza siasa za chuki ili kudumisha amani, sio wakati huu wa mtihani wa kitaifa tu, bali hata baada ya hapo na hata baada ya uchaguzi mkuu vilevile. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Tukisalia na masuala ya elimu ni kwamba hatimaye shule ya msingi ya NYS katika eneo la Naivasha imepata kipande kipya cha ardhi baada ya uongozi wa CDF kupitia mbunge wa eneo hilo kutia juhudi na kumiliki. Hapo mwanzo shule hiyo ya kiserikali ilikuwa ikiendeleza shughuli za kimasomo katika kambi ya mafunzo ya vijana wa huduma kwa taifa NYS. Aida Munzatsi ana mengi zaidi.
Shule ya msingi ya NYS imekumbwa na utata wa ardhi kwa miaka nyingi kutokana na sababu kuwa inaendeleza shughuli za kimasomo mahali pasipofaa. Hatimaye utata huo unaonekana kufika kikomo baada ya mradi wa fedha wa CDF Naivasha kuingilia kati na kutafutia shule hiyo ya msingi kipande cha ardhi ambapo ujenzi utafanyika ndani ya miezi mitatu.
Shule ya NYS Naivasha Imekuwa kambi ndani ya NYS. Hiyo ni mahali ya wenyewe, huwezi jenga kitu, huwezi panua shule na hawakuwa na madarasa.
Kulingana na mbunge wa Naivasha Jane Kihara, wanafunzi, walimu pamoja na wazazi walipitia wakati mgumu sana kutokana na utata huo wa ardhi, vile vile kumiliki kipande cha ardhi ambapo shule hiyo inatarajiwa kujengwa upya.
Sisi tuna mpangilio ya madarasa, administration block na vyoo. Najua ni kwanza upya. Kwa hivyo kila kitu ambayo inatakikana kwa shule tutakuja naye, ile haiko tutanunua.
Wakati huo huo, mbunge huyo ametoa hakikisho kuwa uongozi wake pamoja na ule wa kaunti utafanya kila uwezalo kuhakikisha wanafunzi hao wanapata masomo kwa njia nzuri bila kupitia changamoto kama zile za awali.
Tukizindua madarasa mapya. Lakini sasa hapo hakuna kitu tungeweza. Wamejaribu kujenga madarasa ya mabati na bado hawatoshei. Yeah.
Watoto wangu kutoka waingie hapo kwa hiyo shule hawajawahi kucheza kwa sababu hatuna uwanja. Uwanja ni kidogo, na ile kidogo tulikuwa nayo ikajengwa factory ya recruitment ya kushona manguo.
Umiliki wa shule hiyo unasemekana kufanikishwa na CDF pamoja na wazazi wa shule hiyo, ikizingatiwa kuwa awali shughuli za kimasomo zilikuwa zikiendeshwa kwa msaada wa huduma ya vijana kwa taifa NYS.
Ako na kikosi cha wanascout ambacho kinamleta.
Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.
Kwingineko ni kwamba ujenzi wa mabilioni ya fedha ya kuimarisha uchumi katika eneo la Naivasha unatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya takriban wawekezaji 100 kujitokeza na kuwekeza kupitia kipande cha ardhi sehemu hiyo. Maendeleo hayo ya maeneo ya uchumi ni miongoni mwa miradi kuu itakayojumuisha benki, hoteli, nyumba za upangaji, vituo vya mafuta ya petroli. Maendeleo hayo yanajiri miaka miwili baada ya serikali kuu kutenga hekari 50 kwa minajili ya mradi huo maalum unaotarajiwa kuimarisha utendaji biashara katika kaunti ya Nakuru.
We have had most of the interested investors in our 50-acre parcel, the neighbors, even from Narok today, contributing to our plan and telling us that they are also willing and able to bring the changes that we all want together to make sure that we are living in a habitable area, decent living, and all issues of planning are incorporated in a way that they are substituting each other, complementing each other, and also being enjoyed by all of us. We have held back subdivision, we have held back approval of developments awaiting this plan approval. So today we know that in 90 days we will be able to present this to the assembly, get approval, and start serious works within Mai Mahiu, and more specifically to align ourselves to the socio-economic zone. The more we are looking at 10 kilometers radius. That means that circumference, all that area that is within, is what we are planning. We realize that all the uses of land that will be put into that area affect directly and indirectly to the economic zone. The inland container depot is already up and running, and we have visited the site, and we know that, for example, the truck drivers coming to load needs accommodation, they need areas to take a rest, their vehicles need somewhere to fuel. So even on our 50-acre parcel, which we will start construction very soon because all the investments that are available, we have appraised all those who are interested. We will be giving them an opportunity to start their works and break grounds. So in the next 6 months, we expect a lot of activity in this area.
Aliyekuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo amewataka mashujaa wa uhuru wa pili kuacha kudunisha demokrasia ya vyama vingi vya kisiasa hapa nchini. Akizungumza kutoka kanisa la Kianglikana St Mary's Nyathi huko Alego Usonga, eneo bunge la Usonga, Gumbo ameshtumu seneta wa Siaya James Orengo kwa kidai kuwa seneta huyo anawalazimisha wanasiasa wa eneo hilo kujiunga na chama kimoja tu licha ya sifa yake ya kutetea demokrasia ya vyama vingi. Mbunge huyo wa zamani ambaye ameweka wazi nia yake ya kuwania kiti cha ugavana Siaya amewarai wote wanaoazimia viti vya kisiasa kutohofia kujiunga na viti mbalimbali na vyama vya mbalimbali, huku wakiwashauri wakazi wa kaunti hiyo kutumia uhuru wao kumchagua kiongozi kwa hiari yao.
Kibaki tosha. Orengo didn't follow him to NARC. Orengo remained in SDP and even ran as a president. Why was multipartyism okay for him then and it is not okay now? Let us allow. I want to say that as here people, as the Luo community, what must unite us is Raila's presidency. Down here, let us give Raila people who are going to work. I am shocked that people like Orengo are now advocating for single partyism within Kenya. The first person to practice multipartyism in Kenya is James Orengo. In 1997, Raila was in NDP. Why didn't he find it prudent to join Raila in NDP? He ran on Ford Kenya. I think they're just being selfish. And in the process, they are actually jeopardizing Raila's candidature. Because those kinds of actions actually lead to voter apathy.
Siaya has lagged behind because of boardroom choices. And it is high time we as leaders of the church, leaders of the community stand up to tell our Christians to choose development rather than choosing individuals who may not be ready to serve us but serve their own interests. Parties must allow those who are seeking these positions to go to the electoral or electorate to choose the right people.
Na michezoni ni kwamba viongozi na makocha wa mchezo wa soka mashinani sasa wanajutia hatua ya shirikisho la soka duniani FIFA kulisimamisha kwa taifa la Kenya kushiriki shughuli zozote za soka ya kimataifa. Wakizungumza kule Nakuru, makocha hawa sasa wanaiomba serikali kupitia waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kufanya mazungumzo na FIFA ili kutafuta mwafaka. Makocha na viongozi hawa walizungumza walipozindua mpango wa kusaka talanta za mchezo huo kwa wahusika wa umri wa miaka kati ya miaka 7 na 30 kote nchini.
To urge the government, the ban, we want to ask CS Amina, please assist FKF team, let us get that lift of that ban so that these people can be able to continue with their business as usual. So if we can be able to nurture the talent, if we can be able to ensure that even our youth have those exchange programs, if we can ensure that even these girls and these boys wameweza kwenda pale US, they wasome pale, they bring in that talent back home.
Nakuru has some great talents, like, you see, not only football. And we have footballers here who have developed into leadership. Ukiwa uko hapo na wewe ni mchezaji na haukusikia kitabu vizuri, I'm now talking to players. Sio kila mchezaji amesikia kitabu vizuri. We can still get you out of this place, find you a team like Tusker, and then you make your living.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Hapo ndipo nahitimisha kikomo cha matangazo ya taarifa za Mwale wa Kirk jioni ya leo. Mimi ni Chris Sambu, aliyekuwa kwenye lugha ya ishara ni Edith Koros. Kwa wote waliofanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana. Kwa heri.